Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikukaribishe kwenye ibada. Tazame jirani yako usoni, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie tena karibu kwenye ibada. Amen. Ujumbe wetu kama unaandika, ikatae roho ya ukaidi. Unaandika ikatae roho ya ukaidi. Bwana asifiwe. Ikatae roho ya ukaidi. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza nitaenda mpaka mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, maandiko marefu kidogo. Biblia nasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu, askari wapanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao. Maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nimesema ikatae roho ya ukaidi. Nimesoma maneno haya ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Anazungumza kwenye kitabu hiki, Mungu alitoa maagizo akamwagiza Samueli kwamba amwambie Sauli. Mungu anasema kwa kinywa cha Samueli kwamba ameyatia mambo hayo yote ambayo Waamaleki waliwatenda Israeli. Waliwazuia njiani wakati wanasafiri kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Waliwapinga humo njiani. Jambo lile likawa ni machukizo kwa Mungu. Mungu akachukia kwa sababu waliwapinga Israeli. Kwa hiyo Mungu akatoa maagizo, akamtuma Samueli, nenda akamwambie Sauli. Wakati huo Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Anamwambia uende ukawaangamize Waamaleki. Uende ukawaangamize kwa sababu walitenda mambo mabaya juu ya taifa langu Israeli. Sasa uende ukawaangamize.
Na utakapofika kwenye hiyo nchi ukaangamize kila kitu, usiache chochote, mwanaume na mwanamke, mtoto wa kike na wa kiume, lakini mpaka mtoto anyonyaye, ukaangamize wote, usiache chochote. Bwana sifiwe. Sasa Sauli akasikia lile neno ambalo Samueli alizungumza naye. Inasema akawakusanya askari, akaondoka nao, akaenda kwenye mji wa Amaleki. Alipofika kwenye ule mji, linasema alianza kazi ya kuangamiza, kama ambavyo amesikia neno la Bwana kupitia kinywa cha Samueli, akaanza kuangamiza. Lakini wakati akifanya hiyo kazi, akashawishika na watumishi wake aliokuwa ameambatana nao, wakamshawishi kwamba baadhi ya vitu ambavyo tutaona ni vyema, ni vizuri, tuviache, tusiviteketeze. Kwa nini? Tutakaporudi kutoka huku tuende tukamtolee Bwana dhabihu, tukatoe sadaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa alipoambiwa na wale watumishi wake, tunaona kwamba Sauli hakufanya lile ambalo Mungu alimwambia afanye. Akaacha kondoo na ng'ombe walionona na mbuzi na kitu chochote ambacho aliona ni chema machoni pake akaviacha. Lakini haikutosha, akamkamata mfalme Agagi akamwacha hai, hakumwangamiza, akaviacha. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa alipofanya ile kazi, Biblia inasema akamwambia Samueli, ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu, kazi ulionituma nimeshaifanya, kazi ambayo Mungu ameniagiza nimeifanya. Anatumia neno ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Lakini alipomwambia Sauli, Mungu tayari alikuwa ameshaongea na Samueli. Amemuuliza Samueli kwamba huyu Sauli amefanya nini? Mbona masikioni mwangu ninasikia kelele za ng'ombe, nasikia kelele za kondoo? Ni nini hiki ambacho Sauli amefanya? Ndipo Samueli anamuuliza Sauli kwamba unasema nibarikiwe kwa sababu umefanya kazi ya Mungu, lakini mbona kuna sauti za ng'ombe kwenye masikio, kuna sauti za kondoo kwenye masikio, umefanyaje? Akamuuliza. Ndipo Sauli anaanza kutoa maelezo, anasema nilipoenda kule Amaleki nikapata wazo kwamba nikatoe na sadaka. Akatoe sadaka kwa vitu ambavyo Mungu alishamzuia, akaviacha, hakuviangamiza. Akasema nimeacha ng'ombe kadhaa na kondoo na vitu vinono nimeviacha, ili tutakapomaliza shughuli hii tukirudi tukamtolee Mungu sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndipo Samueli anamuuliza Sauli, jambo hili ulilofanya ni jambo gani? Mbona hukuisikia sauti ya Mungu? Mbona hukutenda kama Mungu alivyotaka? Hukufanya kama Mungu alivyokuagiza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hukufanya kama vile Mungu alivyotaka. Ndipo kishuka pale chini kuanzia mstari wa 22, Samueli anamuuliza Sauli, je, Mungu anazipenda sadaka sawasawa na kutii neno lake? Anamuuliza, je, ni sawasawa Mungu anapenda hivyo kwamba anazipenda sadaka kuliko kulitii neno lake? Bwana asifiwe.